Ebana, inakuwa vipi mwanahabari 254? Hujambo na karibu kwenye makala hizi habari 254. Imerudi kwa moto na radi, tunahakikisha kuwa tumekuhabarisha kutokana na matokeo humu nchini na vile vile kimataifa. Siku ya leo tunataka kulizamia swala la kijana ambaye anajulikana kama Bruce kutoka gatuzi la Mombasa ambaye alilawitiwa na genge la vijana zaidi ya 10. Sasa figisu figisu zinasema kuwa wale ambao walihusika katika kesi ya ulawiti ya kijana Bruce wanampatia ofa ya shilingi milioni 5 ni hakikisha kuwa ameachana na kesi kama hiyo. Sasa ni habari ambazo zimechapishwa kwenye gazeti ama tabloid ambayo inajulikana kama The Citizen humu nchini. Sasa ni figisu figisu tu, ni vitu ambavyo havijathibitishwa, na kama inaweza kuwa ni ukweli ya kuwa wale ambao walihusika kwenye kesi ya ulawiti na unyanyasaji wa kijana huyu ambaye anajulikana kama Bruce kumpa shilingi milioni 5 ndiye angalau akisha kuwa amewachiana na hiyo kesi, inaweza kuwa ni ishu nyingine so nzuri. Ni lazima Bruce apate haki zake. Sasa wengi walikuwa wanasema kuwa gavana wa gatuzi la Mombasa ndio muhusika mkuu. Na katika video moja ambayo ilichapishwa kwenye mitandao ya kijamii, Bruce akimtusi gavana wa gatuzi la Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir na familia yake kwa ujumla. Kwa hiyo wengi walisema ya kuwa ama wanasema kijana huyu kuna jinsi alivyokosea, lakini ile hali ya kulipiza kisasi kwa kumlawiti ama kutuma genge la vijana kumlawiti sasa ndio ilikuwa kosa kubwa zaidi.
Madamu mmemtukana bwanake Mama Zamzam, mimi namtukana mamake Abdulswamad, Mama Nasimu, mkundu wako kinyocho. Kwa nini ulituzalia mtoto mwanaharamu kwa hii Mombasa? Mama Nasimu, mkundu wako kinyocho. Take me wherever you want to take me. Mama Nasimu ulituzalia mtoto mwanaharamu, governor sijui Abdulswamad. Madamu umemtukana Tima, namtukana mke wa Abdulswamad. Mke wa Abdulswamad ni malaya shangingi, hayuko na Abdulswamad, wanapiga tu picha onekane ati governor yuko na bibi na hana bibi. Mke wa Abdulswamad ni malaya, amestiriwa tu. Masecurity wajua washamla mke wa Abdulswamad. Muje muyaseme hapa hayo. Nyinyi mumeanza, twendeni nalo.
Sasa kijana huyu kwenye hii video anajaribu kumshutumu gavana wa gatuzi la Mombasa ambaye ni gavana mstahiki, mwite Abdulswamad Sharif Nassir, akimtusi na vile vile kutusi familia yake kwa ujumla. Sasa watu wanajaribu kuweka pamoja ile hali ya kijana huyu kuvamiwa na genge la mavijana ambao walimlawiti na ile hali ya yeye kutusi gavana wa gatuzi la Mombasa. Lakini kuna wengine pia wanasema kuwa kuna maasimu, wale ambao tunawaita enemies of Gavana Abdulswamad Sharif Nassir ambao walichukua advantage ya kijana huyu kumtusi gavana wa gatuzi la Mombasa, ndiposa wao pia wakajitokeza wakatuma genge la mavijana kumvamia Bruce, ambapo walimpiga, walimnyanyasa na vile vile walimlawiti. Bruce amesimulia mengi kuhusiana na kile ambacho alichopitia, ambapo alilawitiwa vibaya zaidi, kupigwa na vile vile kunyanyaswa na genge la vijana zaidi ya 10. Sasa ni kisa ambacho kilifanyika gatuzi la Mombasa, na kuna viongozi wengi ambao wamejitokeza kushtumu tukio kama hili ama tendo kama hili ambalo lilifanyika kwa kijana huyu ambaye anajulikana kama Bruce. Mbunge wa maeneo ya Nyali amejitokeza akakemea kisa hiki, na vile vile aliyekuwa seneta wa gatuzi la Mombasa ambaye anajulikana kama Hassan Omar Sarai pia amejitokeza paruanja na kukemea kisa hiki, akisema kuwa wale ambao wamehusika ama wahusika wakuu katika kesi hii ya ulawiti wa kijana ambaye anajulikana kama Bruce wachukuliwe hatua kali za kinidhamu. Kwa hiyo ni habari ambazo nazifuatilia kwa karibu, na bila shaka nikipata mengi sitakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254, na vile vile usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga TV pale YouTube, ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi, na vile vile kwenye mtandao mengine Ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter, tuko ange zaidi kama Habari 254 Bonga Tube, Michael Were Muhusia na Fazul Halid. Shukran jidan, marhaba Habib, tunawapenda zaidi.